Washawishi wasanii wafanye vizuri, tuwashawishi, tupinge hawa wagombanishi wachache, Mwijaku, Baba Levo, huyu Juma Lokole, hawa ndo wapumbavu. Tuwatoe hawa kwenye industry yetu, tusupport mziki wetu.
Okay.
Na wewe ukishika mic ukianza hizo dhana, tunaendelea kuua mziki. Tuache dhana.
Okay.
Yule dogo amesaidiwa na nani? Ametoka lebo gani yule? Ametoka Wasafi yule? Ametoka King Music? Ametoka Konde yule? Ametoka wapi? Tunamjua alipotokea?
Hapana, katoka fanya ngoma nzuri imekuwa kampenda.
Kuna mtu asiyempenda yule? Tuache dhana, support music wetu.
Sasa hapo hapo umegusia watu hao watatu ambao wengi wanawaona kwenye dhana ya kuchangamsha mziki.
Hamna wanachangamsha kwenye eneo gani?
Kwa yale maneno maneno ya tupa huku na huku.
Hawachangamshi. Ningekuwa na nafasi ya kuwasimamisha wale, mimi ningewasimamisha. Nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama reward mnaita, eh? Si ndio, eh? Ndio mnaita reward, pongezi, eh? Msanii anahangaika studio, anahitaji pongezi, sio kupondwa. Pongezi, mpeni pongezi. Hongera kwa hili. Miaka ya huko nyuma tulipoanza tulikuwa na watu kama wale. Sio imetoka tu hivi karibuni kwa sababu nyinyi mnawapa platform za kipumbavu.
Ni kwa sababu labda aina ya mziki pia umebadilika. Hata mziki uliokuwa zamani ulikuwa unasambaa kwa sababu ya message.
Hakuna bro. Acheni mtaona. Acheni kuwapa platform.
Okay.
Wa Nigeria wale wapo kule. Kenya wapo. Rwanda wapo. Acheni kuwapa platform.
Wapo lakini waandishi wa habari za udaku.
Acheni kuwapa platform. Acheni, mtaona.
Sawa, sawa.
Babu Tale ni mmoja kati ya mameneja ambao amemsimamia vizuri sana Diamond Platnumz, lakini pia ni meneja ambaye ana historia yake. Nikufahamishe tu kwamba huyu ndo meneja tunaweza tukasema apewe sifa, meneja ambaye amehakikisha Diamond Platnumz ameweza kuyafikia malengo yake, lakini pia amehakikisha Diamond Platnumz anaendelea kubaki kwenye sehemu ambayo mpaka sasa hivi tunamuona. Ni meneja ambaye ukimfuatilia vizuri ameweza kupambana sana kuonyesha kwamba Diamond Platnumz ni msanii mzuri, lakini pia ameweza kumsimamia Diamond Platnumz katika heshima na vitu kama hivyo. Sasa nimekuletea hii story kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana. Tuliweza kufanya naye interview, na baada ya kufanya naye interview mara nyingi huwa anazungumza mambo mengi sana, na ukifuatilia vizuri interview zake hakuna interview yoyote ambayo amemzungumzia vibaya HARMONIZE, na maswali mengi sana amekuwa akiulizwa kuhusiana na HARMONIZE sometimes, na ameajibu vizuri sana. Lakini pia ukifuatilia vizuri kwa HARMONIZE, naye hajawahi kumzungumzia vibaya Babu Tale, na tunafahamu saizi ni mheshimiwa mbunge huko Morogoro vijijini, amekuwa akifanya kazi yake vizuri sana. Pongezi sana kwake, wasifu wake ni mkubwa sana, ingawa kuna tunaweza tukasema pole zinakuwa ni nyingi sana kwa tukio ambalo liliweza kumkuta kwa kumpoteza mke wake, si ndio? Sasa nimekuletea hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwa sasa, kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana kuhusiana na HARMONIZE, lakini pia kuhusiana na hawa wasemaji ambao wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Mwijaku, unajua Juma Lokole, Baba Levo, unaelewa. Hawa ni watu mbalimbali ambao wamekuwa wakionyesha ushabiki wao ambao unakuwa unawashabikia wale ambao wanawashabikia, yani HARMONIZE, Diamond Platnumz, Alikiba. Hao ndio wasanii ambao wapo kwenye A-list size Tanzania ambao wanafanya vizuri sana. Sasa nimekuletea hii story ya meneja wa Diamond Platnumz ambaye inaonekana anakubali sana kile ambacho anakifanya HARMONIZE, na bila shaka kwa jinsi ambavyo amekuwa akimzungumzia HARMONIZE ni wazi anayaona mafanikio, lakini kwa sababu ni meneja wa Diamond Platnumz kuna baadhi ya vitu huenda hawezi kuvizungumza. Nikukumbushe tu, aliwahi kuulizwa kuhusiana na swali la ugomvi wa Clouds na WASAFI. Ukijaribu kufuatilia mazungumzo yake unaona wazi kabisa kwamba kitu ambacho anakihitaji yeye ni kupata ule ukweli kwamba nani alikuwa chanzo cha ugomvi wao, nani alikuwa sababu ya huo ugomvi. Basi akijitokeza akaomba msamaha, huenda yeye akawa hana shida kabisa, na nafikiri utakuwa unaelewa hiko ambacho alikuwa anakizungumza. Sasa kwa ugomvi ambao upo saizi ambao watu wengi wamekuwa wakiuzungumza, ugomvi wa Diamond Platnumz pamoja na HARMONIZE, kwa sababu tayari umeshakuwa ni ugomvi. Ukifuatilia vizuri interviews ambazo amezifanya HARMONIZE, ni wazi kabisa utagundua kuna chuki ndani yake, kuna vita ndani yake ambayo bado inaendelea baina ya hawa washikaji. Huenda Babu Tale anaweza akawa ni mtu ambaye anaweza akaviweka hivi vitu pamoja, anaweza akawaweka hawa washikaji wakafanya kazi pamoja. Nimesema Babu Tale kwa sababu nimejaribu kufuatilia interview zake.
zaidi ya 30 ambazo amewahi kufanya huko nyuma, ingawa najua ni chache, lakini ukiachana na kipindi ambacho bado ni meneja tu, unagundua kuna vitu alikuwa anavisema lakini bado yupo kwenye ukweli. Lakini pia ukifuatilia hata kipindi ambacho sasa sio meneja tu bali ni mheshimiwa mbunge pia, unagundua kabisa wazi kuna vitu havipendi kabisa kuviona kwenye industry ya muziki, na atamani hayo mambo yaishe na watu wafanye kazi ya muziki. Unajua, nimeona pia kwenye swala moja la utimu na vitu kama hivyo, akatoa mfano mzuri wa kijana ambaye ametoa hit song anafahamika kama Lord Music. Aliweza kutoa moja kati ya ngoma ambayo kila mmoja ameweza kuisupport, lakini hayupo Wasafi, hayupo Konde Gang, hayupo King Music. Ukijaribu kumtizama anazungumza with confidence, anaonyesha wazi kabisa hawezi tu kuitaja Wasafi, anaweza akataja Konde Gang, lakini pia anaweza akaitaja hata King Music. Unaona jinsi gani ambavyo hana upande. Hana upande kabisa ambao unaweza ukasema kwamba huyu bana anavutia upande wake. Kwa hiyo ni meneja ambaye tunaweza tukamuona kwamba anaweza akawafanya hawa washikaji, yani Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, waweze kuwa pamoja. Ingawa kuna swali nimekutana nalo kwenye mtandao la shabiki yetu akatuuliza kwamba huyu Babu Tale alikuwepo kipindi ambacho ugomvi wa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz wakati unapamba moto na mpaka amekuwa mbunge bado huo ugomvi upo. Kwa nini ameshindwa kuwaunganisha hawa watu na haijatokea hiyo kitu ambacho watu wengi sasa tunahisi inaweza katokea kwa Harmonize na Diamond Platnumz? Nikapata majibu mengi sana, lakini nikahisi ili jibu linaweza ikawa la msingi zaidi. Ukimchukua Harmonize ukamchukua na Diamond Platnumz, this is a family. Unajua wamekaa pamoja, wame build a lot of things pamoja, wamefanya mambo mengi pamoja, wana combination kubwa sana. Yaani unapozungumzia Harmonize ni zao la kwanza la WCB, zao ambalo limeweza kufanya watu wengi wakaamini record label. You know, unaelewa. Sasa ukimzungumzia Alikiba ni mtu ambaye naye pia amestruggle, amepambana mpaka akafikia kufungua record label ya King Music. Yaani kuna namna fulani hivi kuwaunganisha hawa watu inahitaji nguvu kubwa sana. Lakini nikurudishe tu kwamba Babu Tale anamfahamu vizuri Harmonize. Umeelewa? Tofauti na jinsi ambavyo anamfahamu Alikiba. Harmonize ameishi naye kwenye record label moja. Wameandaa matamasha wakiwa pamoja. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo wameweza kufanya kazi kwa kipindi kirefu sana. Na kwa sasa hivi pia nikurudishe tu karibu zaidi na ugomvi ambao upo, ni kwamba watu ambao wanafuatiliwa sana na wamekuwa wakizungumza kwenye hili sakata la ugomvi ni Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So you can see jinsi gani ambavyo watu wamekuwa wakijaribu kuwachonganisha, na tunavyohisi inaweza kawa sahihi kabisa Babu Tale kuwakutanisha hawa washikaji, inaweza kawa poa zaidi na ikawa ni moja kati ya sifa kubwa sana ya mbunge na meneja wa Diamond Platnumz kuweza kuwarudisha hawa pamoja. Haimaanishi kuwarudisha wakafanya wakawa pamoja, ila kuwarudisha ikabaki kazi ya muziki tu na haya majungu yakaisha. Kwa sababu kama umesikia hiyo clip ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni, ni kwamba Babu Tale anaamini bila hawa wasemaji wachonganishi hakuna kwamba muziki unaweza usifike mbali. Hapana, yani haamini kabisa kuwepo na hizi bifu na vitu kama hivyo kunaweza kuufanya muziki eti usiende mbali. Anachoamini ni kwamba muziki mzuri unajiuza, na hilo ndio swala ambalo mimi pia nimelipenda kutoka kwake, na ndio maana nikasema ni mmoja kati ya watu ambao anaweza akatufanyia mambo makubwa sana kwa industry ya muziki, lakini pia kwa hawa washikaji ambao wamekuwa wakisemekana wana ugomvi na vitu kama hivyo. Kikubwa ni kwamba Babu Tale ni mtu wise sana, ana vitu vingi kichwani, lakini pia ni mtu ambaye tunasema mbali na kuwa mbunge, lakini ana jicho la tatu. Ameona mambo mengi sana, ameyatendea kazi mambo mengi sana, ingawa tunaona jinsi ambavyo watu wamekuwa wakimzungumzia sometimes vibaya. Unajua zile ukiwa meneja bana wa msanii mkubwa utazungumziwa tu negative or in a positive way. Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao mimi naamini, sijui kama wewe unaamini, naamini kabisa ana uwezo wa kutufanyia jambo hapa kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, wakawa watu ambao hawana hizi bifu za kusema na semana kwenye mitandao ya kijamii, na inaweza ikawa ni sehemu nzuri zaidi ya yeye kutengeneza jina kubwa na uaminifu mkubwa zaidi kwa Watanzania wengi, labda miaka ijayo kwa wagombea urais, au sio? Nikukumbushe kusubscribe na kutufollow.